Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wakala wa usajili, ufilisi na udhamini nchini Tanzania RITA inatarajia kuanza zoezi la kuwasajili na kutoa vyeti kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari za mkoa wa Dar es Salaam kwa kuanza na wilaya ya Ilala na baadaye nchi nzima. Wanafunzi walengwa ni wale wenye umri wa kati ya miaka 6 na 18, mkakati unaolenga kuongeza idadi ya wananchi waliosajiliwa na kupata vyeti vya kuzaliwa nchini Tanzania.
Tumezindua mkakati kwa ajili ya kuwasajili hao watoto walioko mashuleni na tumeanza na manispaa ya Ilala na tunatarajia baada hapo tuende manispaa ya Kinondoni na mwishowe tuende manispaa ya Temeke. Na dhumuni kubwa la msingi la mkakati huu vile vile ni kupeleka majukumu haya kule ambako matukio yapo, katika mantiki kwamba watoto wengi wanaingia mashuleni na kusajiliwa kupata vyeti vya kuzaliwa, na baada ya hapo wanapotaka kujiunga kwenye taasisi za juu, kwa mfano wanapotaka kuingia kwenye shule za sekondari kwa watoto wa shule za msingi, wanapotaka kupata passport, wanapotaka kupata labda kujiandikisha kwenye vyuo vikuu kwa ajili ya bodi za mikopo na kadhalika, wamekuwa wakipata shida. Kutafuta kazi za serikali wamekuwa wakipata shida. Kwa hiyo hii ni moja kati ya dhumuni kubwa la kuhakikisha kwamba tunapeleka huduma kule matukio yanapotukia, kule ambapo wanafunzi au watoto wapo.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania Chadema jimbo la Ubungo kimeeleza kukwazwa na vitendo vya wanachama wa chama hicho waliokihama chama hicho na kuanza kukebehi chama hicho pamoja na kueneza mambo yasiyo ya kweli. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa wazee wa Chadema jimbo la Ubungo Mzee Hamad Ukwesule wakati wa mkutano na waandishi wa habari uliolenga kutoa ufafanuzi juu ya maneno yanayoenezwa na aliyekuwa katibu wa Chadema jimbo la Ubungo Ali Makwiro aliyehamia chama cha wananchi CUF.
Binadamu yoyote hawezi kukosa kasoro. Sasa haya mambo ya kasoro zake haya ndio anakuta kwamba ikifikia sehemu akiona kwamba sasa lile analolihitaji hafanikiwi, kwa maana kwamba kama lile swala aliyokuwa anahitaji yeye sijui ni na nini, akiona kwamba sasa mafanikio madogo anahamia kwingine. Kwa hiyo ahame na shughuli zake, lakini sio kulani alikotokea. Hiyo nilikuwa namwambia kwamba kama habari hizi atazipata, kwamba mimi kaka yake nimemwambia kwamba kule akapige mzigo, asilete umbea alikotoka, na sisi tutamheshimu kwenye majukwaa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Diwani wa kata ya Kawe jijini Dar es Salaam Mheshimiwa